بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1445، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tuendelea kuzungumzia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tuifikia kutaja kuwa leo tuzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikia Quba. Na Quba wakati wa sasa imekuwa ni sehemu ya Madina sababu ya kupanuka kwa mji, lakini wakati ule ilikuwa nje ya mji wa Madina sababu mji ulikuwa ni mdogo. Ama kwa sasa Quba ihesabika ni katika Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa subiriwa na Ansar Madina sana, kuanzia atoke Makka wakiwa na wasiwasi, wamsubiri afike wampokee. Na kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina ndiyo kugeuka kila jambo katika da'wa, ndiyo nusra juu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa Uislamu kwa ujumla. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Jumatatu katika mashuhuri tarehe 12 Rabi' al-Awwal, ambayo itakuwa ni sanata 14 min al-bi'tha, mwaka wa 14 kutoka atumilizwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo alipoingia Quba, wa hiya sanatu al-ula min al-hijra, na huu ndio utakuwa ni mwaka wa kwanza kutoka hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akashukia Quba. Lakini kabla ya kuzungumzia yale yaliyotokea baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kushukia Quba, tukumbuke kuwa nyuma huko Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwacha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardha. Ali ibn Abi Talib aqama bi Makkah thalatha layalin wa ayyamiha. Baada ya kugura Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa siku tatu mchana na usiku, hatta adda an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alwadai'a allati kanat indahu linnas. Tukumbuka vizuri kuwa katika sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumbakisha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu katika mji wa Makka ni ili afikishe zile amana walizokuwa watu wamemwachia. Katika hizi siku tatu ikawa iwaregesha amana za watu, na hili lilikuwa ni jambo la kushangaza kuwa watu wa Makka pamoja na kuwa wampiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa wakiwa na kitu cha thamani wakipeleka kwake akiwaekea, kwa sababu wakijua kuwa ni mwaminifu, hakuna kitu kitapotea. Kwa hivyo akamwacha Ali ibn Abi Talib aregeshe zile amana zilizokuwa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma lahiqa bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faadrakahu fi Quba. Kisha Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akatoka Akakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam Quba, kwa wakawa pamoja pale Quba. Katika yale yaliyotokea huko nyuma pia, Suhaib Ar-Rumi radhiyallahu anhu ardhah alipotaka kufanya hijra kutoka Makka kuelekea Madina, saddahu nasun min kufari Quraish, sababu yeye alikuwa si katika Makuraish, kwa jamaa wakamzuia katika kufaru Quraish, wendapi wewe? Akamwambia maneno haya, ataitana sa'lukan haqiran fakathura maluka indana وبلغت الذي بلغت ثم تريد أن تخرج بمالك ونفسك والله لا يكون ذلك. Wewe umekuja hapa kwetu sa'luk, maskini fakiri, huna chochote, hata si mwenzetu, tukakupokea hapa, ukafanya kazi, ukafanya mabiashara, ukatajirika. Ulivyotajirika na kuwa na mali nyingi, leo wataka kuondoka hapa kwetu na mali zako hivi hivi tu bure, ili jambo haliwezi kuwa. Faqala lahum Suhaib radhiyallahu anhu, Suhaib akawajibu, ara'aytum in ja'altu lakum mali atukhluna sabili, muonaje nikiwapa mali yangu yote mtaniwacha nende zangu? Na katika hiki kisa pia kuna Suhaib ar-Rumi alikuwa na mishale katika kinana, ile sehemu ya kuweka mishale, kuna mishale yake na uta. Walipokuja kumvamia akamwambia, sikilizeni, mwanijua namna nilivyokuwa na shabaha nikirusha mshale, mimi na mishale hapa kadhaa, kila nitakaotoa nitampata mmoja katika nyinyi. Najua mko wengi, tuseme watu wamekuja 50, mimi na mishale 10, katika nyinyi watakufa watu 10, kisha 40 watanimaliza, lakini nitahakikisha wale 10 nitaondoka nao. Kila mshale nitakaotoa nikiurusha hivi, na hakika nitaua mmoja. Ima mtachagua hilo kisha muniue, au niwape mali yangu yote muniachilie nende zangu. Chagueni moja katika mawili. Wale mabwana wakamwambia, tuachie hiyo mali basi, haina haja balaa, mali yako yote iwache, sisi tutaibeba, wenda zako. Kama vile ulivyoingia kwetu ukiwa fakir, uondoke una chochote. Qala ushhidukum anni ja'altu lakum mali. Suhaib akamwambia, mimi nawashuhudilia nimewapa mali yangu yote, ile mali niliyoiacha kule yote ni yenu. Suhaib radhiyallahu anhu asema, wa kharajtu hatta qadimtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha nikatoka mpaka nikashukia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla an yatahawala minha, yani Quba, na yeye pia akakutana naye wapi? Quba. Falamma raani qala ya aba Yahya rabiha al-bay' rabiha al-bay' rabiha al-bay', ya aba Yahya, biashara yako imefaidi, umepata faida, umepata faida kubwa sana. Akarejelea haya maneno mara tatu. Faqultu ya Rasul Allah ma sabaqani ilayka ahadun wama akhbaraka illa Jibril alayhi salam. Ya Rasul Allah, hakuna mtu yoyote aliyenitangulia mimi kuja kufikishia habari yaliyotokea, na hakika hakuna aliyekutangulia katika hizi habari isipokuwa Jibril amekupa hizi habari. Na kuhusu Suhaib ar-Rumi na mfano wake ameshuka hii aya, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah wallahu raufun bil ibad. Kwa hivyo Suhaib akawa ni kama mtu aliyejinunua nafsi yake ili kuiachilia huru kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kwenda kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alibaki Quba, na kuna ikhtilaf baina muarrikhin Kuwa alibaki siku ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya Quba. روى الشيخان في صحيحيهما عن أنس رضي الله عنه قال: لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة نزل في علو المدينة في حي يقال لهم بني عمرو بن عوف. Sema alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, alishukia katika mtaa wa Bani Amr ibn Auf, na Bani Amr ibn Auf walikuwa Quba. Faaqama fihim 14 layla, akakaa pale kwao siku ngapi? 14. Kwa alikaa Quba siku 14. Na Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala alipotaja ikhtilaf ya watu wa tarikh katika suala la siku ngapi alikaa Mtume sallallahu alaihi wasallam Quba, sababu Ibn Ishaq rahimahullah asema aqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Quba fi Bani Amr ibn Auf 4 ayyam. Ametaja siku ngapi? 4 peke yake, wakati Anas ametaja siku 14. Yeye akataja يوم الاثنين والثلاثاء والأربعاء والخميس. ثم أخرجه الله من بين أظهرهم يوم الجمعة. Kisha ilipofika siku ya Ijumaa akaondoka, yani siku ya tano. Kisha akasema wa Banu Amr ibn Auf yaz'umuna annahu makatha fihim akthara min dhalika, lakini Bani Amr ibn Auf wasema amekaa kwao zaidi ya siku hizo. Al-Hafidh ibn Hajar katika kufanya tarjih ya hizi kauli mbili akasema Anas radhiyallahu anhu laysa min Bani Amr ibn Auf fa innahum min al-Aws wa Anas min al-Khazraj. Anas ni katika Khazraj, si katika Aus. وقد جزم بما ذكر فهو أولى بالقول من غيره. Ingawa Anas amekata ile kauli aliposema alibakia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku 14, kwa hivyo kauli yake itatangulizwa katika hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Quba, kitu cha kwanza kabisa alichokifanya taasisu Masjidi Quba, aliasis na kujenga msikiti wa Quba ambao mpaka leo upo, mpaka leo Masjid Quba upo Madina, ingawa ile sura utakaoona sivyo ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bimaana umepanuka zaidi. Na sasa hivi kama sikukosea, serikali ina mipango ya kuupanua zaidi, washaweka pale nafasi kuwa watauongeza zaidi, kwa sababu ya idadi ya watu imekuwa nyingi sana wanaokwenda, kwa hivyo wataupanua zaidi. Kana awwala amalin qama bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lamma qadima Quba an assasa masjida Quba. Jambo la kwanza kabisa alilolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Quba, ameassis msikiti wa Quba. Wa huwa almasjid alladhi ussisa ala at-taqwa min awwal yawmin, ndio msikiti uliojengwa kwa misingi ya uchamungu kuanzia mwanzo alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa awwalu masjidin buniya fil Islam, na huu ndio msikiti wa kwanza kabisa uliojengwa katika Uislamu, msikiti wa kwanza uliojengwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hata kabla ya Masjid an-Nabawi ambao ataujenga akifika Madina. Lakini kuna kitu nyuma lahid, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika Quba, kitu cha kwanza amejenga msikiti, kuonyesha kuwa msikiti una daur kubwa sana katika mujtamaa wa Kiislamu. Na lau kama utatizama kazi ya msikiti wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuta kuwa msikiti ulikuwa na kazi kubwa sana. Pale ndani ya msikiti ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia ni nafasi ya kuwasomesha masahaba wake, na hili jambo kubwa kabisa lilikuwa likifanyika katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa walikuwa wakikusanyika masahaba kwa ajili ya kuwafundisha.
Ndani ya msikiti ule ule ndipo alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiandaa majeshi kwa ajili ya kwenda kuueneza Uislamu. Ndani ya msikiti huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kukifanyika mambo mengi sana. Lau kama utarudi katika vitabu walivyoandika wanawavyuoni kuhusu dauri ya misikiti katika mujtamaa, utakuta kuwa sisi tuna upungufu mkubwa sana katika kuitumia misikiti kwa malengo yake. Mwambie asimame, walala sana Muhammad, simama, takusaidia kusimama. Mashaallah. Kwa msikiti kazi yake ni kubwa sana katika mujtamaa. Sisi leo tukiangalia misikiti yetu, kuna daur moja kubwa peke yake pengine ndio yafanyiwa kazi katika misikiti, ambao ni ibada adhimu ya swala kwa jamaa. Alhamdulillah, na hii ni neema kwa ibada ya swala yaswaliwa kwa jamaa katika misikiti. Lakini ukitizama baada ya swala ya jamaa, khalas, watu wakimaliza kuswali kila mtu ashika 50 zake, yalla, msikiti wafungwa. Na ndio maana usema lau kama misikiti ingechukua nafasi yake katika mujtamaa, basi wallahi mujtamaa ungebadilika kikweli. Ingelikuwa misikiti yetu yatumika katika kuwalisha Waislamu chakula cha roho, kuwasomesha ilmu, wasomeshwe Qur'an, wasomeshwe tauhid, wasomeshwe fiqh ndani yake na hadith, basi hii misikiti yaweza kufanya kazi kubwa sana. Bali naweza kusema katika jambo lilofanya da'wa ya Sheikh Muqbil rahimahullahu ta'ala baada ya fadla ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa walitumia misikiti katika kufikisha da'wa sana. Darul Hadith Dammaj ni msikiti mkubwa umejengwa pale, kuanzia ukiwa mdogo ukipanuka ukipanuka. Hapo hapo ndipo wanapolala wanafunzi, hapo hapo ndipo wanaposoma wanafunzi wengi tu, kwa maelfu wasoma katika msikiti kama ule. Na kila anayetoka katika wanafunzi katika markazi kama ile alikuwa akitoka kienda kwao kwenye msikiti ya asis da'wa, na da'wa ikawa yaendelea na kuenea kwa mfumo huo. Yanaweza kuenda msikiti Yaman ukaangalia barnamij ya durus utashangaa, na wale watu wa kawaida tu hudhuria, mpaka ulum za fan katika mustalahul hadith, mfano wa nahwu na masomo mengine yasomeshwa ndani ya msikiti tu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hili alituonyesha mfano mzuri sana kuwa jambo la kwanza liloasis alipofika Quba ni kujenga Masjid Quba. قال الحافظ في الفتح، الحافظ في الفتح سيما katika Fath الباري، وهو أول مسجد صلى النبي صلى الله عليه وسلم فيه بأصحابه جماعة ظاهرا، وأول مسجد بني لجماعة المسلمين عامة. Masjid Quba ndio msikiti wa kwanza kabisa ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasalisha masahaba wake kwa jamaa wazi. Ndio msikiti wa kwanza ulioswaliwa jamaa wazi wazi, na ndio msikiti wa kwanza uliojengwa kwa ajili ya Waislamu, msikiti wa kwanza kabisa. Kwa ukienda Allah akujalia kule Madina, utakwenda Quba pale, jua kuwa ule ndio msikiti wa kwanza uliojengwa katika Uislamu na ndio msikiti wa kwanza kabisa aliyoswalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jamaa. Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ta'ala pia kalithibitisha hilo, akasema fakana hadha almasjid, ay Masjid Quba, awwala masjidin buniya fil islam bil Madina, ndio ukawa msikiti wa kwanza kabisa kujengwa katika Uislamu katika mji wa Madina. Bal awwala masjidin ju'ila li'umumi an-nas fi hadhihi al-milla, bali ndio msikiti wa kwanza kabisa waliojengewa watu katika hii mila ya Uislamu. Kwa hivyo huo ndio msikiti wa kwanza waliojengewa Waislamu. Mtu aweza kusema lakini Abu Bakr Siddiq tulitaja alipokuwa Makka pale nyumbani kwake alifanya kama msikiti akajenga, naam ule, lakini ilikuwa ni masjid khas. Sisi hapa tuzungumzia nini? Masjid am kwa ajili ya Waislamu wote kuja kuswali. Na msikiti huu ndio alioutaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura At-Tauba aliposema la masjidun ussisa ala at-taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Huu ndio msikiti wa kwanza ambao uliojengwa katika misingi ya uchamungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akautaja katika kitabu chake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akabaki Quba zile siku tulizozitaja. Walamma kana yawm aljum'ati rakiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rahilatahu, ilipofika siku ya Ijumaa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda kipando chake. Wa Abu Bakr radhiyallahu anhu radifahu, na Abu Bakr amepanda nyuma yake. Wa arsala ila mala'in min bani an-Najjar faja'u muqallidi suyufahum fasara bihim nahwa al-Madina, kisha kawaita jamaa zake katika Bani Najjar, na Bani Najjar ni wajomba zake, jamaa zake mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam tu. Kwa hiyo wakaja na panga zao kuingia pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aingie na izza, sio kuwa amekuja tu hivi hivi mgeni. Madina ndiyo sehemu ya wajomba zake, mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam atoka Madina na Bani Najjar ndio jamaa zake, wajomba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wakakusanyika na panga zao wakamzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaenda pamoja na yeye kuingia wapi? Madina. Kwa wakawa wamtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam aingia akiwa na izza yake ndani ya mji wa Madina. وفي رواية أخرى عند البيهقي في الدلائل: وكانت الأنصار قد اجتمعت فتلقوه صلى الله عليه وسلم قبل أن يركب من بني عمرو بن عوف، فمشوا حول ناقته لا يزال أحدهم ينازع صاحبه زمام الناقة شحا على كرامة رسول الله صلى الله عليه وسلم وتعظيما له صلى الله عليه وسلم. Na katika riwaya nyingine ni kuwa Ansar wametoka kundi kwenda kumchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia Quba, wakamzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, watembea huku wamemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja atakaye ndio ashike kamba ya ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hataki kuiacha ili kumkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. فأدركت الرسول صلى الله عليه وسلم صلاة الجمعة في ديار بني سالم بن عوف، فصلاها في المسجد الذي في بطن وادي رانونا، وسمى رانونا، لمن معه من المسلمين وهم 100، واستقبل بيت المقدس. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikamdiriki salatu aljumua njiani, na mpaka leo kuna msikiti Madina waitwa Masjid Aljumua. Hapo ndipo aliposwali swala ya kwanza ya Ijumaa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa pamoja na 100 katika masahaba wake, akaswalisha salatu aljumua. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa aelekea Madina akaswali njiani salatu aljumua huku aelekea Baitul Maqdis. Falamma absarathu alyahud صلى إلى قبلتهم تذاكروا بينهم أنه النبي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل. Mayahudi walipomuona aelekea Baitul Maqdis, na wao walikuwa aelekea Baitul Maqdis kabla ya qibla kugeuzwa, wakakumbushana kuwa angalieni, huyu ndiye yule mtume aliyetajwa katika Taurat na Injili kuwa atakuwa mwanzo akielekea Baitul Maqdis, kisha kitabadilishwa. Wao walikuwa wajua kila kitu, walikuwa wajua jambo hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja, wakafika mpaka mji Wa Madina. Walipofika katika mji wa Madina, watu wa Madina walifurahi sana kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wakaingia katika mji wa Madina. Alipofika katika mji wa Madina, faqalu ya Rasulullah, kila kabila laja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah aqim indana fi al-adad wal-udda wal-man'a, njoo kwetu sisi tutakuhami, tutakufanyia kadha, tuna silaha, tuna hivi na hivi, njoo kwetu. Faqala Rasul sallam khallu sabilaha fa innaha ma'mura, mwacheni uangamie, msimguse huyu, ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, atakwenda pale alipoamrishwa. Sije mtu akasema kuwa mimi nimetangulizwa, mimi sikutangulizwa. Mwacheni ungamie mwenyewe atembee. Fakhallu sabila fantalaqat hatta idha wazanat dar bani Bayadha talaqahu Ziyad ibn Labid radhiyallahu anhu wa Farwah ibn Amr fi rijal min bani Bayadha. Kabila la Bani Bayadha hawa tuliwataja katika masahaba, alipofika Mtume sallam karibu na kwao wakamfaqalu ya Rasulullah halumma ilaina, njoo kwetu, ila aladadi waluddati walman'a. Kila mmoja akifika kwake amuita Mtume sallam ashukie kwao. Faqala sallallahu alayhi wasallam khallu sabilaha fa innaha ma'mura, mwacheni huyu ngamia, ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, iwajua anapokwenda. Fakhallu sabilaha fantalaqat hatta idha marrat bidari bani Sa'ida i'taradahu Sa'd ibn Ubada radhiyallahu anhu. Alipofika majumba ya Bani Sa'ida akasimama Sa'd ibn Ubada radhiyallahu anhu wal Mundhir ibn Amr radhiyallahu anhu fi rijal min Bani Sa'ida, na hao walikuwa ni katika watu waheshimiwa wa Madina. Faqalu ya Rasulullah halumma ilayna ila al-adad wal-uddati wal-man'a. Faqala sallallahu alayhi wasallam khallu sabilaha fa innaha ma'mura. Kila akipita ambia mwacheni huyu ngamia. Hatta dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Madinata ba'da al-jum'a, mpaka akaingia Mtume sallallahu alayhi wasallam Madina baada ya Jumaa. Na katika hali ya watu kuwa na furaha sana, ni jambo ambalo watu wa Madina walilishuhudia. Wewe uonaje aingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya mji wa Madina, ile furaha watakaokuwa nayo watu wa Madina na takbira walizokuwa wakileta kwa furaha. Qala Al-Qastalani rahimahullah وأشرقت المدينة بحلوله فيها صلى الله عليه وسلم وسرى السرور إلى القلوب. Madina iling'ara kwa kuingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa furaha imetanda katika nyoyo za watu wa Madina. Na vipi watu furahi kwa kuhudhuria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah alayhi salatu wassalam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia katika mji wa Madina, bado wamwacha yule ngamia apita. Ashawaambia zaidi ya mara mbili kuwa mwacheni huyu ngamia, ameelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuonyesha ile furaha ya watu wa Madina kuingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Bara ibn Azib radhiyallahu anhu qala fama ra'aytu ahla al-madinati farihu bi shay'in farahahum bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta ja'ala al-ima'u yaqulna qadima rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sijaona watu wa Madina wakiwa na furaha kama siku alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, mpaka wakawa vijakazi pia wakizungumza hili jambo kuwa amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hili jambo na limepokelewa katika riwaya nyingi sana, yale maneno waliokuwa wakiyasema akiingia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yamurru bidarin min duri al-ansar illa akhadhu khitama rahilatihi, hakupita Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa nyumba yoyote katika nyumba za Ansar isipokuwa walishika kamba ya ngamia wake, kila mmoja atakashukie kwake. Ni sharaf na kwa mahaba walikuwa nao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wote wasema halumma ya Rasulullah ila al-adadi wal-uddati wal-man'a. Fakana Yaqulu lahum sallallahu alaihi wasallam khallu sabilaha fa innaha ma'mura. Kwa hivyo yule ngamia akaendelea kwenda mpaka akaja dara Bani Malik ibn Najjar, wa huwa mawdi'u al-Masjid an-Nabawi al-yawm, ile sehemu ambayo iko Masjid an-Nabawi leo, katika sehemu ile. Barakat falam yanzil anha sallallahu alaihi wasallam, yule ngamia akakaa, Mtume salama hakushuka. Hatta nahadat asarat qalilan, yule ngamia akasimama tena akatembea kidogo. Thumma iltafatat, akatizama kulia kushoto. Waraja'at wa barakat fi mawdi'iha al-awwal, akarudi akakaa tena chini pale pale mwanzo alipokaa. Wa huwa yawmaidhin mirbadun litamri lisahl wa Suhail ibn Amr ghulamaini yatimaini min bani Malik ibn Najjar. Ile ardhi wakati ule ilikuwa ya vijana wawili mayatima katika kabila la Bani Malik ibn Najjar. Wahuma fi hijri As'ad ibn Zurara, walikuwa chini ya, yani walikuwa kilelewa na Sa'd ibn Zurara. Falamma barakat wada'at jiranaha, alipokaa yule ngamia akaweka shingo yake pia chini, bimaana kalala pale. Fanazala anha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akashuka. Wadhālika fi Bani Najjar amama dari Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, na pale ilikuwa kwa Bani Najjar mbele ya nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Faqala sallallahu alaihi wasallam hadha insha Allah al-manzil, hapa ndio nimeshukia. وكان ذلك من توفيق الله تعالى للناقة، فإنه صلى الله عليه وسلم أحب أن ينزل على أخواله من بني النجار. Allah subhanahu wa ta'ala yaani Mtume sallam Bani Najjar ni wajomba zake, alitamani sana kushukia kwao na Allah akajalia hivyo. Kwa hivyo akashuka kwa Bani An-Najjar. Na katika riwayat zilizopokelewa nyingi zaeleza kuhusu hili jambo, Abu Ayyub al-Ansari asema ana ya Nabii Allah, hadhihi dari wa hadha babi ya Rasulullah. Mtume sallam aliuliza ayu buyuti ahlina aqrab, ni ipi katika nyumba za jamaa zetu iko karibu zaidi? Na amesema za jamaa zetu kwa sababu Bani Najjar nani? Ni wajomba zake. Nyumba ipi iko karibu? Abu Ayyub akaruka akasema ana ya Nabii Allah, hadhihi dari, hii nyumba yangu hii mbele yako ya Rasulullah, wa hadha babi, na huu mlango wangu. Faqala lahu sallallahu alayhi wasallam fantaliq fahayyi lana maqilan, yani wewe nenda sasa katuandalie sehemu ya kupumzikia. Fahtamala Abu Ayyub radhiyallahu anhu rahla an-nabi sallallahu alayhi wasallam fawada'ahu fi baytihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa bado hajashuka, Abu Ayyub hakuenda nyumbani mwanzo, akabeba mzigo mwanzo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ule alikuwa nao katika ngamia wake, akakimbia nao kwake, sije mwingine akaje pale, maana nyumba si yake pekee yake, kuna wengine pia wako pale karibu. Kwa hivyo Abu Ayyub radhiyallahu anhu akachukua ule mzigo akaenda. Faata rajulun faqala ya Rasulullah aina tahillu, akaja mwingine kama alivyofikiria yule, washukia wapi ya Rasulullah? Qala almar'u ma'a rahlihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam kuondoa sije kaje utese, akamwambia mtu ashukia palipo na mzigo wake. Kwa hivyo atakuwa kwa nani? Kwa Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu arda. وجاء أسعد بن زرارة فأخذ بزمام راحلته صلى الله عليه وسلم وكانت عنده. Akaja As'ad ibn Zurara akamchukua yule ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari alikuwa yashuka kwa nani? Abu Ayyub al-Ansari. Fahaza hadha ash-sharaf radiyallahu anhu wa arda. ونزل أبو بكر الصديق رضي الله عنه على خارجة بن زيد رضي الله عنه بالسنح، na huku ndiko alikoishi Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa arda. Kuna riwaya inayotaja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina, na hii mara nyingi jamaa hutaja, lakini la ajabu eti ndio tumika dalili ya Maulidi. Sijui kama aliingia Mtume sallam siku ya Maulidi Madina.
Talaa albadru alaina min thaniyati alwadaa wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi daa. Hizi abiyat isnadi yake ni dhaif, ni mu'dhal. الحديث المعضل ما سقط من إسناده اثنان فأكثر على التوالي، yani katika isnadi yake kuna watu wawili wameanguka ama zaidi kwa kufuatana. Kwa hiyo haikuthibiti, na msione wale makhurafi wajui kama haijathibiti, wao wajua kama haijathibiti, si ati hawajui, wajua wao. Sema bwana kulipigwa matwari hapo na watu wakampokea, na mpaka leo hata wale makhurafi wa huku Kenya wakienda haji ile, wakitoka Maka kwenda Madina, basi huwapa, yani wakodisha wale, kuna jamaa kule wakodishwa waimba, wachukua matwari wapigia, basi wale wa Kenya washuka, twalaa albadru alaina, wapigiwa kitwari, wafurahi waingia salala. Basi kama kweli imethibiti nyi mtume na masahaba waingia, furahi wenyewe, pigiwa ile twari. Sabana Mtume sallam mwenyewe alipoingia aliimbiwa twalaa albadru? Hakuimbiwa twalaa albadru. Ni kweli walimpokea kwa furaha na takbira na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Nani afurahi? Wewe ushawahi kutasawar alikuwa vipi Abu Ayyub al-Ansari, mgeni wake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wewe waonaje hilo? Oh, yani ile furaha atakayokuwa nao ya kiasi gani? Wewe wacha kuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah, akashukia sahaba yoyote tu, sahaba yoyote akashukia kwa mtu, kwa ule utukufu wa masahaba, yule mtu atakuwa na furaha kiasi gani? Leo wewe leo kwa mfano, nikupe mfano tu, alim katika maulama wa Uislamu amekuja nchi fulani, akasema mimi nitashukia kwa nyumba fulani, ile furaha utakayokuwa nao ni ipi? Kwa mfano basi nikupe mfano wa kutaja jina, Sheikh Al-Fauzan amekuja Kenya, kisha akasema mimi bwana naona nitashukia nyumba ya mtu fulani, kisha ikawa yako intajwa, furahi furahi. Na huyu ni Sheikh Al-Fauzan, ni alim katika maulama wa Uislamu. Haiwezi, huwezi kutasawara mwanzo furaha ya watu wa Madina kuja kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile furaha yao kwa ujumla, kisha furaha ya Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu wa arda, na ana kisa radhiyallahu anhu wa arda katika hili kuwa alimweka Mtume sallallahu alaihi wasallam chini kwenye nyumba, yeye akapanda juu, sababu nyumba yake ilikuwa na juu na chini. Usiku ule hakulala radhiyallahu anhu. Kwa nini? Amwambia mkewe, vipi tutamweka Mtume sallallahu alaihi wasallam chini, tutembea juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi? Yamemwagika maji kidogo tu hivi, ameshikwa na kama wazimu. Je, yatone ya maji chini itakuwaje? Ikawa na wasiwasi mpaka siku ya pili akamwambia Rasulullah, siwezi mimi kutembea katika sakafu ambayo chini yake uko wewe, naomba upande juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akipanda juu ya watabu, watu waje kila wakati, yabidi wapitie chini wapande juu, wapitie chini. Akamwambia la, wacha tu nikae chini ili iwe sahari kwa watu wanaokuja kunitembelea. Yani fikiria, mpaka hajui afanye nini. Mgeni wake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairu khalqillah. Sasa wewe waweza kutasawar walikuwa vipi watu wa Madina wakati alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwao, ile furaha watakayokuwa nao. Jiweke wewe kwa mfano ndio uko kwenye nafasi ile, waonaje wewe? Amekuja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa watu wa Madina, na ndio maana ukaona kila mmoja atamani lau kama atashukia kwake. Na hapa pia tuonyesha ukarimu wa watu wa Madina na fadhila kubwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa kwa kule kumpokelea na kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadhila ambayo wameikosa watu wa Makka. Ametumilizwa kwao wakamkataa mpaka kufikia kutaka kumuua. Tizama watu wengine Allah subhanahu wa ta'ala akawapa ile sharaf na utukufu watu wengine, na hii ni kwa hikma kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tasawwar lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam wamemwamini watu wa Makka wote wakamnusuru, watu wangesema nini? Ah, vile ni jamaa yao, sio?
Jamaa yao tu ndio maana. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake akajalia watu ambao si watu wake, asli wa Makka, watu wa Madina ndio wakampokelea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumnusuru. Hii fadhila wakaipata al-Ansar radhiyallahu anhum wa ardahum. Katika matukio mazuri sana yaliyotokea Mtume sallallahu alaihi wasallam akifika Madina, na hiki kisa pengine kitatuchukua sisi kama vikao viwili. Islamu Salman al-Farisi radhiyallahu anhu wa ardhahu. Kuna huyu sahaba anayejulikana kama Salman al-Farisi. Huyu ana kisa cha ajabu sana katika kusilimu kwake, na ni kirefu na amekieleza mwenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka namna alivyosilimu. Na hiki kina dharura ya kukieleza kwa sababu ya mazingatio mengi yaliyoko ndani yake. Hiki tutaanza kukieleza katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Haya, kikao kitakachokuja, tumeelewana? Inawezekana ikawa ni wiki ijayo, inawezekana kuwa mwezi ujao, lakini nimesema kikao kitakachokuja insha Allah. Tukikaa tena hivi tutaanza kumzungumzia Salman al-Farisi, kabla ya kuzungumzia harakati zilizofanywa na masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa Madina. Tutamueleza Salman al-Farisi radhiyallahu anhu wa ardhahu. Naktafi bihadha al-qadr. Nas'al Allah yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.